Yes bwana, ni wakati mwingine tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza habari za kimichezo. Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Mimi jina langu naitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera ni AP Classic. Hapa nipo na mzee wa data, na hapa tunakwenda kumulika, tunakwenda kumtazama kocha mkuu wa Yanga Manqoba Mngqithi, ambaye msimu unaokuja ndiye ambaye anakwenda kuiongoza Yanga katika msimu wa NBC Premier League na mashindano mengine ya kimataifa. Na mzee wa data, ni mambo yepi mazuri ambayo kocha wa Yanga inabidi azingatie ili afike Christmas, na mambo gani ambayo kocha wa Yanga akiyafanya basi Krismasi haigusi, itakuwa thank you kocha Manqoba?
Unajua wakati tunaongea nilikuwa nacheka hapa. Anaitwa nani?
Huyu ni Manqoba.
Hata mimi pia nasumbuka.
Ndio.
Na sio peke yangu, wengi ambao hatuna zile ng'ang'aa zile za Wairaki, za Wahazabe, akina Chaba kule.
Ndio. Ndio.
Sio?
Sawa.
Manqoba
Ngwiti.
Niti. Bana. Sisi kwa kutamka kwa ili uepuke yote hayo. Wenyewe wanatamka vizuri zaidi. Lakini ni Manqoba Mngqithi.
Ngwiti.
Manqoba Mngqithi. Nadhani ukiweka hivyo inaeleweka.
Naam.
Ni kocha ambaye kwanza kabla ya kuzungumzia unayosema ni ishara, uthibitisho namna gani ambavyo ligi yetu inazidi kukua, klabu zetu zinazidi kukua next level, kuleta makocha ambao washathibitisha ubora katika maeneo mengine. Mngqithi sio kocha wa mchezo mchezo, ni kocha mkubwa sana ambaye kwa misimu miaka ya nyuma huko ukitaja kwamba anakuja nchini kuja kufundisha, mwingine atauliza maswali mengi. Lakini hivi karibuni ligi kuu yetu imekuwa inakuwa sana. Kwa hiyo klabu zetu zimekuwa na jeuri ya kuleta makocha wa viwango bora, lakini pia wachezaji walio bora zaidi shindani. Ushahidi mojawapo ni pamoja na ujio wa Mngqithi. Sababu Mngqithi, uthibitisho tu, ukiona kocha anakuwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, ikiwa na pointi 73, ya pili Al Ahly na pointi 66 kwa mujibu wa CAF. Yeye anadumu kwa miaka 12. Huyo sio wa mchezo mchezo. Sababu ligi kuu ya Afrika Kusini ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, baada ya ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, inafuatia ligi kuu ya Afrika Kusini, alafu ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa CAF. Mamelodi Sundowns amekuwepo kama miongoni mwa maafisa benchi la ufundi, amekuwepo kama kocha msaidizi, amekuwepo kama kocha mkuu. Lakini msimu uliomalizika alikuwa anafundisha Golden Arrows ambayo kaiwezesha kumaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Sio jambo dogo kwa sababu msimu wa nyuma yake Golden Arrows ilimaliza nafasi ya 12 Chris, kati ya timu 16. Msimu wa nyuma yake tena ilimaliza nafasi ya 9. Yeye kaiwezesha imemaliza nafasi ya 6 ikiwa timu namba 3 kwa kufunga mabao mengi baada ya Orlando Pirates mabao 58, Mamelodi Sundowns ilimaliza nafasi ya pili imaliza mabao 57. Inayofuatia ni Golden Arrows ya 6 kwenye msimamo, lakini kwenye mabao ya 3 kwa kufunga mabao mengi ambayo ni mabao 34. Umeshanielewa? Sasa sio jambo dogo. Lakini Mngqithi miongoni mwa sifa za timu zake huwa anapenda kudominate katika mechi. Kama unavyoona Mamelodi Sundowns, ile kopi ya Mamelodi Sundowns, wapishi wake katika kipindi ambacho walitoa ubingwa ligi kuu Afrika Kusini mara 8 mfululizo. Yeye huwezi kuacha kumtaja kwa sababu amehusika katika kuipika Mamelodi, tunaiona namna inavyocheza soka lake, si ndio? Lakini ni kocha ambaye mbali na kwamba timu yake anapenda iwe inamiliki zaidi, inapopoteza mpira anataka mara moja ifanye zile wanaita gegen pressing zile. Ndani ya sekunde 6 mshavamia kwa idadi kubwa kwa mchezaji wa upinzani mwenye mpira ili kurejesha mpira kwenye himaya yenu. Kwa hiyo ni timu zake zinafanya shinikizo kubwa. Mpira wanajiona wao ndo wanaomiliki na sio mtu mwingine. Alikotoka Golden Arrows, vipimo vyake, malengo yake kwenye ligi sio kama Mamelodi Sundowns alikuwa kufundisha. Na sasa anatua Yanga, malengo yake kama Mamelodi Sundowns kwenye ligi kuu yao. Kwa maana Yanga kwanza taji la ligi kuu Tanzania bara ndio namba 1, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano mingine yote, kombe la shirikisho la benki CRDB, kombe la Muungano, ligi ya mabingwa barani Afrika na kadhalika. Sasa kwenye swali lako, miongoni mwa mambo ya kuzingatia ambayo unazungumzia Christmas.
Naam.
Yaweza ikawa hiyo Christmas, lakini inaweza ikawa hata baada ya Christmas. Kwa ufupi, kuna mambo ya msingi ya yeye azingatie, kwa sababu akifanya tofauti atakuwa tofauti na matarajio ya mashabiki wapenzi wa Yanga, na hilo kweli linaweza likahatarisha kibarua chake. Namna anavyopokewa kiweledi Ndio kawaida Yanga, Simba, timu kubwa hizi, kocha akishatangazwa wengi huwa wanaungwa mkono from day one. Matarajio yanakuwa makubwa mno, wanatamba dhidi ya wapinzani wao juu ya namna ambavyo wamepata bonge la kocha. Lakini asihadaike, hao hao wanaomsifu akifanya tofauti au hao hawana subira. Yanga washathibitisha juu ya hilo. Makocha kadhaa ajira zao zimesitishwa wakati walikuwa wanafagiliwa sana, halafu baada ya muda mfupi wale wale wanaofagilia wale wale wanageuka, yani mazima, huwezi amini kama ndo hawa. Yani alikuwa mwenendo wao katika kumzungumzia kocha kaskazini, alafu baadaye wanageukia kusini kwa ajili yake. Kwa hiyo hili lazima lizingatie, na bila shaka anatambua, kwa sababu yeye ni kocha anatoka katika ligi kubwa yenye ushindani mkubwa, ametoka katika klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns, atakuwa analifahamu. Sasa baadhi ya mambo hayo ni yepi? Moja ambalo analitarajia sana wana Yanga na lazima azingatie, Yanga inahitaji katika kila michuano kufika mwisho na kutoa ubingwa. Ligi Kuu Tanzania Bara washatoa mara 5 mfululizo, anatakiwa apate la sita. Asipopata maswali yataanza, kulikoni? Mbona wengine wote walipita tumetoa ubingwa? Kwa hiyo mashabiki watahoji hivyo, basi naye lazima azingatie from day one kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ajue malengo ni ubingwa, sio kama Richards Bay kumaliza miongoni mwa timu sita. Lakini hili mwenyewe ameshalizungumza kwamba anahakikishia wanaenda kutoa ubingwa wa sita. Lakini Yanga kuna mataji wameyapoteza msimu huu. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la Muungano, na cha kuwaumiza zaidi mashabiki wa Yanga wameyapoteza kwa watani wa jadi Simba, watataka wayarejeshe. Hili bila shaka ni miongoni mwa mambo ambayo atapaswa afanyie kazi. Lakini pia Yanga ina small small details, viji mambo ambavyo vilikuwa vinafanya kuitambulisha Yanga kwamba wao ni wababe katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu, lakini kwa msimu huu 25-26 wameyumba. Kwa mfano, walipotoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara msimu uliopita, Yanga walimaliza na pointi 82, ni performance ya asilimia 91. Lakini msimu huu wamemaliza na pointi 70 na 75 ambao ni performance ya asilimia 83. Kwa hiyo wamedrop kutoka performance ya asilimia 91 mpaka asilimia 83. Hapa inabidi aboreshe kuonyesha kwamba Yanga walao imerudi kule ambako ilikuwa ina click. Lakini sio hilo tu. Kwenye hilo linaendana na ukweli kwamba kwenye series Yanga kuanzia 2021-22 wakati wakitoa ubingwa wa kwanza chini ya Nabi katika ile ubingwa mfululizo mara 4 kabla ya kuchukua mara ya 5 msimu huu, Yanga kila msimu alikuwa anapandisha performance. 2021-22 Yanga performance ilikuwa asilimia 82, walimaliza ligi na pointi 74. 2022-23 walimaliza ligi na pointi 78. 2023-24 walimaliza ligi na pointi 80. 24-25 pointi 82. 25-26 wamemaliza na pointi 75. Kwa bado uthibitisho. Lakini kwamba lazima aboreshe katika eneo hilo, waende katika mwenendo ambao utawafanya mashabiki wa Yanga wazidi kutamba. Maana ubingwa tu hautoshi, ubingwa kibabe. Lakini ukiangalia mwenendo wa Yanga katika ushambuliaji, jitihada zile za kufunga zimeshuka mno katika msimu huu kulinganisha na misimu mingine, ingawa Yanga msimu uliomalizika imeongeza kitu tunaita goal conversion rate, wamekipandisha. Iko vipi Chris? Msimu 2021-22 Yanga wakati wanatoa ubingwa wa kwanza ule, ligi nzima wao waliongoza kwa kupiga mashuti mengi, walipiga mashuti 309. Halafu wakafunga mabao 49. Msimu unaofuatia 22-23 wakaongeza mashuti kutoka 309 wakapiga mashuti 337. Halafu wakafunga mabao 61. 23-24 wakapandisha wakapiga ligi nzima mashuti 347. Halafu wakafunga mabao 71. Msimu unaofuatia ambao ni 2025-26 Yanga wamepiga mashuti 360. Halafu wakafunga mabao 83 ambayo goal conversion rate ni around asilimia 23. Idadi ile ya mabao ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, haijawahi kutokea tangu ianzishwe mwaka 97 kwamba timu inamaliza na mabao mengi kuliko points. Ni jambo nadra, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara bali katika ligi bora 26 barani Afrika. Nimeangalia mimi kwenye desk research, kwenye utafiti wangu mezani, tangu 2010 hakuna timu imetoa ubingwa ikiwa imemaliza ina mabao mengi kuliko point. Hilo ni jambo gumu. Yanga wamelifanya msimu uliopita, wamemaliza na pointi 82, goli 83. Ni nadra. Umeshaona? Msimu ule umalizika, Yanga imetoa ubingwa. Unajua kwenye kushambulia kwa mara ya kwanza waliofanya majaribio mengi sio wao, ingawa kwenye mabao wamefunga wao mengi. Hapa sio, naelewa vizuri?
Naelewa vizuri kabisa.
Majaribio aliyofanya Yanga katika msimu huu ni mashuti 289. Msimu wa nyuma yake mashuti 360. Sijui unanielewa vizuri?
Naelewa vizuri kabisa.
Kutoka mashuti 360 mpaka mashuti 289. Kwa hiyo ime drop katika uwezo wake wa kufanya majaribio ya kufunga. Alokuwa kinara kufanya majaribio sasa ni mtani wake wa jadi Simba ambaye kapiga mashuti 305. Yanga yeye mashuti 289. Ingawa 289 amefunga mabao 71, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao umepanda kutoka asilimia 23 ya msimu wa nyuma yake mpaka asilimia 25, around asilimia 25, ndio maana afunga mabao 71. Sasa hizi small small details watatamani aziboreshe, ili kwa sababu hizo ni ishara ya ubabe na wao wanatamani zaidi wawe wababe. Kwenye kuzuia itatakiwa aendeleze kile ambacho Yanga walikifanya msimu uliomalizika. Ligi nzima mechi 30 dakika 2700 Yanga ameruhusu goli 9 tu na kuwa ndo timu yenye ukuta imara zaidi. Lakini kuna michuano ya klabu ya CAF. Yanga msimu uliopita wamemaliza nafasi ya 3 pointi 8, msimu wa nyuma yake wamemaliza nafasi ya 3 pointi 8. Watataka kuboresha zaidi. Walau Miguel Gamondi 2023-24 aliipeleka mpaka robo finali, wakatolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty. Sasa Yanga watatamani waende kwenye stage za juu zaidi, sio makundi. Yaani makundi sio story, ni lazima, lakini pia watoke robo, nusu, waende mpaka finali, kwa sababu hata hiyo robo washawahi kufika 2023-24. Hili ni jambo ambalo watalihitaji alifanyie kazi na timu yake. Lakini kuna lingine, hili sio kubwa kwa umuhimu, lakini muhimu kweli katika utekelezaji wake. Na hili huwa alizungumzwi. Hakuna mahala kiweledi wakamwambia kocha, mashabiki kwamba bwana, usipofanya hili sisi wewe hatukuhitaji. Hilo alisemwe kwa sababu ni nje ya weledi, ni unprofessional. Kwamba malengo makubwa ya timu ubingwa na mengine tunatoka kuyasema, lakini kuna hili kwa Tanzania hapa ni special, dabi ya Kariakoo. Hili bwana muhimu, kama hajaambiwa watu wa karibu yake wamwambie afanye anachofanya. Mechi zake dhidi ya mtani wao wa jadi Simba, huwa wana Yanga watatamani kuona wanarejesha ubabe wao wa siku chache zilizopita wa ushindi na ushindi na ushindi, kwa sababu msimu uliomalizika Yanga wameguziwa kibao. Simba mechi tatu zilizopita Simba wameshinda moja, sare mbili. Kwa hiyo ukisema hapa mbabe alikuwa nani? Ni Simba kwenye mechi tatu zilizopita. Kwenye kombe la Muungano Yanga kafungwa, na ndo chanzo cha kupoteza ubingwa wa Muungano. Kwenye ligi kuu Tanzania bara zote ni sare, kuna suluhu bila bila, mechi ya pili 2-2, tena walilazimika kutokea nyuma, walitangulia mabao 2-0 uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa Yanga kabla hapo walikuwa wanaenjoy mechi za dabi ya Kariakoo, ushindi mara 6 mfululizo, sio? Watatamani warekebishe eneo hilo, na changamoto zaidi kwake ni kwamba Simba hii inayozungumza ni Simba inayofundishwa na kocha Steve Barker. Steve Barker kwenye rekodi inaonyesha yeye akikutana na Steve Barker ushindi sio mia mia, huwa ana struggle. Ndio akiwa kama kocha, sio kocha msaidizi, bali kocha anaisimamia timu. Alipokutana na Steve Barker aliyekuwa Stellenbosch, Steve Barker ambaye hivi sasa yupo Simba, yeye ushindi wake sio mia mia. Kwa mfano, baadhi ya rekodi zinaonyesha kwenye PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini, mechi 9 hakuna sare. Yeye kapigwa mara 5, yeye kashinda mara 4. Lakini kwenye michuano mingine, kwa mfano mwaka 2024 kabla hajatoka Mamelodi Sundowns, ilionekana yeye akiongoza Mamelodi ilipigwa mechi zote nyumbani na ugenini, yeye akiwa kocha. Na Stellenbosch ya Steve Barker iko vipi? Kocha akiwa Rulani Mokwena kabla hajaondoka, Mei 18 walicheza Mamelodi na Stellenbosch ya kocha Steve Barker. Mamelodi walishinda, bao walifunga Lesiba Nku Mei 18 2024, natolea mfano. Lakini kufika mwezi wa 8 Rulani Mokwena akawa sio kocha mkuu tena wa Mamelodi Sundowns. Alikuwa anaiongoza kama kocha mkuu Manqoba Mngqithi. Alipoichukua timu Hamad katika mechi zake akakutana na Stellenbosch ya kocha Steve Barker kwenye michuano ya kombe la MTN. Hilo kombe, Steve na watazamaji wako, huwa linahusisha timu 8 za juu kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Ligi kuu ya Afrika Kusini na timu 16, top 8 zinashiriki michuano hii ya MTN. Si ndio? Ni mtoano. Walipokutana mechi ya kwanza Agosti 28, kafungwa nyumbani Mngqithi na Steve Barker 1-0. Upo?
Nipo.
Mechi ya marudiano ikachezwa Septemba mosi, yani baada ya Agosti 28, siku chache baadaye Septemba mosi wakarudiana. Sasa michezo nyumbani kwa Stellenbosch. Kafungwa tena 1-0. Umeelewa hapa?
Naelewa.
Kwa kapigwa back to back na Steve Barker katika kombe la MTN.
Baada ya muda si mrefu, mechi kadhaa akaziongoza, akaondoshwa kama kocha mkuu wa Mamelodi, akaletwa Miguel Cardoso. Alivyoingia Miguel Cardoso mwezi wa 12 wakakutana tena na Stellenbosch, kashinda 1-0. Kwa hiyo katika mechi 4 2024 Mamelodi dhidi ya Stellenbosch ya Steve Barker ilishinda 2, imefungwa 2. Zile ilizoshinda ni pale ilipokuwa inaongozwa na Rulani Mokwena, ni pale ilipokuwa inaongozwa na Miguel Cardoso. Ilipoongozwa na Mngqithi ilipigwa zote. Na mwingine anaweza kashangaa labda Mamelodi wali kikosi chao walikilainisha. Hapana. Waliocheza baadhi kwenye hizi mechi mbili yupo Teboho Mokoena, Grant Kekana, Terence Mashego, Lucas Ribeiro, alikuwepo Marcelo Allende, Peter Shalulile upo, ni miongoni mwa waliocheza, Aubrey Modiba, Khuliso Mudau, hawa si ndo mastaa wa Mamelodi Sundowns. Steve Barker alimpiga home and away. Kwa hiyo yeye alimfunga vipi? Steve Barker alikuwa timu yake, wachezaji wake sio wa hadhi ya Mamelodi, lakini mbinu zake zilikuwa kali. Anamwachia mpira kwa sababu Mngqithi anaenjoy timu yake i possess, imiliki mpira. Eneo la kati viungo anatamani wacheze mpira. Steve Barker akiwa na Stellenbosch, viungo wake alikuwa anataka wapambane. Yaani yeye anataka wacheze mpira, Steve Barker wapambane. Kuna tofauti hapa. Akawa anamwachia, anamiliki mpira, yeye anasubiri zile fast counter attacks ndio zilizomdhuru, kafungwa mechi zote. Na wachezaji wake sasa Steve Barker akiwa na Stellenbosch anaifunga Mamelodi back to back katika MTN huo mwaka 2024. Baadhi yao ni pamoja na Ismail Olivier Toure ambaye ndiye beki mmojawapo wa Simba kwa hivi sasa, sio naelewa vizuri. Wachezaji wengine kina Fawaaz Basadien, wachezaji wengine pamoja na marehemu Jaden Adams alifariki hivi karibuni, Mola amweke pema, akiwa katika klabu ya Mamelodi, lakini wakati huo alikuwa anaichezea Stellenbosch, lakini akina Ashley Cupido. Kwa hiyo ndio maana anasema hii ni changamoto kwake kwamba anatakiwa apate matokeo mazuri dhidi ya Simba ambayo mtani wao wa jadi kwenye msimu uliomalizika mechi 3 Yanga hawajashinda, wamefungwa sare 2, lakini Simba yenyewe ina Steve Barker ambaye walipokutana kule Afrika Kusini palikuwa panachimbika, ikiwemo baadhi ya mechi zilizopoteza back to back. Kwa hiyo lazima aje na majawabu ya kucheza dhidi ya Steve Barker, kwa sababu akipata hayo majawabu ndipo atawapa raha wananchi Yanga katika mechi dhidi ya mtani wao wa jadi Simba. Kinyume chake anaweza akajikuta anamkuta yale alipokuwa Mamelodi, halafu ikawa chanzo cha kumharibia kule ambako baadhi ya mashabiki na wewe nadhani unatania kwamba afike Krismasi. Kwa nini asifike Krismasi? Inategemea timu itadeliver vipi. Timu kama Simba, Yanga yake Simba na timu kubwa kubwa, huwa uvumilivu wakati mwingine unakosekana. Romain Folz sare tu na Mbeya City, mechi ya kwanza ya ugenini dhidi ya Silver Strikers, safari ikamwadia. Wengine wako kadhaa ambao waliondoshwa kabla ya kutimiza muda ambao pengine mikataba yao ilikuwa ni kwa sababu ya matokeo mabaya. Kwa hiyo na yeye matokeo yakiwa mabaya kweli hata dumu, lakini kinyume chake akizingatia baadhi ya haya tunazungumza, kwa nini asidumu na kuwafanya Yanga wafike kule wanakotaka? Kwa sababu uhakika ule wa mpira wa Mamelodi upo, kwa sababu anaijua formula yake na jinsi ya kufanya. Ni juu ya wachezaji kuzingatia maelekezo yake, wawe dominant, wacheze soka la kuvutia, soka la ushindani la kuwafanya wapate matokeo mazuri. Kwa sababu tunapozungumza Mamelodi Sundowns ndio mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, waliohusika katika kuipika katika misimu kadhaa huko nyuma. Yeye Mngqithi yupo Yanga. Kwa nini askopi yale ya kuifanya Mamelodi ifanikiwe akahamishia Yanga? Kinyume chake yanaweza kumkuta kutoka kuyasema.
Mzee wa data, mimi ni kushukuru sana.
Shukran jazilan.
Naam. Bwana huyo ni mzee wa data akituelezea kwenye small small details ambazo alikuwa nazo siku ya leo juu ya kocha mkuu wa Yanga wananchi. Nadhani bila shaka tumesikia kwa uzuri kabisa. Ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi tangia mwanzo hadi hivi sasa. Na mimi jina langu ni Christopher Beda kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Na kameramani nyuma ya kamera ni AP Classic.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.